Abul Fida Ismail ibn Kathir rahimahullah katika kitabu chake Al-Bidaya wal Nihaya ametaja itikadi yao hii ya kibatinia. Katika kitabu Al-Bidaya wal Nihaya ametaja itikadi ya hawa Ubaidiyin na kusema kwamba hum kuffarun fujarun fusaqun mulhidun zanadiqa mu'attilun وللإلحاد جاحدون ولمذهب المجوسية والوثنية معتقدون عطلوا الحدود وأباحوا الفروج وأحلوا الخمر وسبوا الأنبياء وسفكوا الدماء ولعنوا الصحابة وادعوا الألوهية. Ndugu zangu Waislamu, khutba hii ni historia fupi ya mwanzilishi wa bid'a hii sugu ya maulidi. Mwanahistoria mkubwa Ahmad ibn Ali Al-Maqrizi aliyefariki mwaka 845, takriban karne ya 8 na nusu, ameandika kitabu chake akakiita Al-Mawaidh wal-I'tibar bidhikri al-khutati wal-athar. Akaelezea katika kitabu hiki kwamba wa mwanzo alianzisha maulidi ni Hakim, khalifa wa Ubaidiyin, ambaye ni al-Muizzu lidinillah. Anasema wa mwanzo walioanzisha maulidi ni Bani al-Ubaidi al-Qaddah az-Zanadiqa al-Ashrar, wayusammuna walladhina yusammuna anfusahum tadlisan wa talbisan al-Fatimiyin. Bani al-Ubaidi al-Qaddah ndio walioanzisha maulidi haya. Hawa ni zanadiqa wazandik waovu ambao wanajiita nafsi zao kwa talbis na tadlis na kwa kudanganya watu kwamba ni Fatimiyin. Wanajinasibisha na mama Fatima radhiyallahu anha binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, zuran wa buhtanan wa kadhiba. Akasema kwamba alianzisha maulidi sita. Maulidi ya kwanza maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pili maulidi ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, tatu maulidi ya Fatima az-Zahra radhiyallahu anha binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, nne na tano maulidi ya Al-Hasan na Al-Husain radhiyallahu anhuma, wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maulidi ya sita ni khalifa aliyeko madarakani Sheikh Ali Mahfudh katika kitabu chake Al-Ibda fi Madar al-Ibtida akaeleza maulidi hayo sita na kuelezea kwamba maulidi hayo yaliendelea katika ukhalifa huo Al-Muizz lidinillah, yakaendelea mpaka alipokuja Khalifa Al-Afdal ibn Amir al-Juyush akabatilisha, akayasitisha maulidi hayo, yakakaa miaka hakuna maulidi mpaka alipotawala Al-Hakim. Al-Hakim alitawala mwaka 524 min al-Hijra. Alipotawala huyu akayaanzisha tena maulidi hayo. Ndugu zangu Waislamu, hawa Ubaidiyin wanaojinasibisha na Fatimiyin, hususan huyu Al-Muizz ambaye ndio mwanzilishi wa mwanzo wa maulidi, huyu alitawala kule Moroko. Moroko baada ya kufa baba yake Al-Mansur mwaka 341 akatawala huyu Al-Muizz. Alipotawala kule Moroko baada ya kufa kiongozi wa Misri ambaye ni Kafur al-Ikhshidi, huyu alipokufa mwaka 347 takriban Hijria, alipokufa huyu Al-Muizz alimtuma kaidi wake Jauhar Siqilli ende kule Misri akaichukue nchi ile ya Misri. Naam, Jauhar Siqilli akenda kule Misri akafanya mpango, akafanikiwa kuchukua nchi ya Misri, akarudi kwa Al-Muizz lidinillah.
Mwaka 342 Almuizzu lidinillah akakusanya mali zake na watoto wake na familia yake, wakahamia Misri kwenda kutawala nchi ile ya Misri mwaka 342 Hijria. Huyu Almuizz alitawala kule Misri kwa muda wa miaka 3 peke yake, sababu alifariki mwaka 365. Akafariki Almuizzu lidinillah, na alifariki na umri wa miaka 45 peke yake Almuizzu lidinillah. Ndugu zangu Waislamu, hali ya kisiasa ya Ubaidiyin ule Misri, walikuwa wakiwaweka mbele Mayahudi na Wakristo, walikuwa wakiwatanguliza na kuwapenda na kuwapa nafasi za juu za serikali yao Mayahudi na Wakristo. Baada ya kufa huyu Almuizz lidinillah kama anavyojiita, alitawala ndugu yake Al-Aziz. Huyu Al-Aziz alioa mwanamke wa Kikristo, akazidi kuwatanguliza Wakristo katika nafasi za juu za serikali yake, pamoja na kuwalani makhalifa watatu, huku anaweka juu viongozi hao wa serikali Manasara na Mayahudi, na huku wanawalani makhalifa watatu Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, wa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Wanawalani hawa, na walikuwa hawamwajiri mtu yoyote kule Misri, hawamwajiri mtu yoyote isipokuwa awe na akida hiyo ya kibatinia ya kuwatukana masahaba na kuwalani masahaba. Ubaidiyun itikadi yao ni ya kibatinia kama hawa marafidha mashia ya kuwatukana masahaba. Kwa walikuwa wakimwajiri kila mtu kwa sharti afuate itikadi yao ya kuwatukana na kuwatusi na kuwalani masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ukhalifa huu wa Ubaidiyin walikuwa wanafanya mambo ya kikafiri mengi. Alipotawala huyu Al-Aziz mwaka 372 alisitisha salatu tarawih nchi nzima ya Misri. Alisimamisha misikiti yote isiswaliwe salatu tarawih mwezi wa Ramadhani. Huo ni mwaka 371 au 72 Hijria. Mwaka 381 alikamatwa mtu mmoja, sababu alibeba kitabu cha hadithi za Mtume Al-Muwatta lilimami Malik, imami Dari al-Hijra. Alikamatwa akachapwa na kuzungushwa katika mji wa Kairo, sababu alikuwa amebeba kitabu cha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Muwatta lilimami Malik. Mwaka 393 walikamatwa watu 13, wakachapwa, wakatiwa ndani kwa muda wa siku 3, sababu walionekana wakasali salatu duha. Hii swala aliyoifanya ni sunna Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walichapwa wakatiwa ndani watu 13, sababu walionekana wakisali salatu duha. Mwaka 395 khalifa huyu aliamrisha yaandikwe matusi katika milango ya misikiti na milango ya maduka. Akaamrisha yaandikwe matusi dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mwenye duka alilazimishwa aandike matusi katika mlango wa duka lake, aandike matusi na laana ya kuwalani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mambo ya kikafiri waliokuwa wakifanya Ubaidiyin. Kubwa kuliko hayo, alipotawala huyu Al-Hakim ambaye ndiye aliyarudisha maulidi baada ya kusitishwa na Al-Afdal ibn Amir al-Juyush. Huyu aliyerudisha maulidi ni Al-Hakim. Huyu alidai uungu kwamba yeye ndiye Mola wa kila kitu, yeye ndiye muumbaji wa kila kitu. Alilolifanya Baada ya kutawala Al-Hakim, alilolifanya ni kuamrisha litajwe jina lake katika manabi. Kila khatibu ya Ijumaa ataje jina lake katika mimbar, na wale waliokuwa wanasikiliza khutba maamuma wasimame na wamsujudie. Aliamrisha hivyo kwamba yeye ni Allah, akaamrisha kila khatibu lazima ataje jina lake. Akitajwa wale Waislamu walio pale wasimame na walisujudie jina hilo ta'dhiman lismihi Alhakim. Ndugu zangu Waislamu, hawa ndio waanzilishi wa maulidi. Hawa ndugu zangu Waislamu, licha walio msikitini, akawaamrisha walio masokoni ambao hawakuhudhuria salatul Juma, walio masokoni, walio mashambani, wanaochunga wanyama, wakisikia jina lake linatajwa wasimame wamsujudie. Akadai uungu Alhakimu. Ndugu zangu Waislamu, Alhafidh Abul Fida Ismail ibn Kathir rahimahullah katika kitabu chake Albidaya wal Nihaya ametaja itikadi yao hii ya kibatinia. Katika kitabu Albidaya wal Nihaya ametaja itikadi ya hawa Ubaidiyin na kusema kwamba hum kuffarun fujarun fusaqun mulhidun zanadiqa mu'attilun walililhadi jahidun ولمذهب المجوسية والوثنية معتقدون عطلوا الحدود وأباحوا الفروج وأحلوا الخمر وسبوا الأنبياء وسفكوا الدماء ولعنوا الصحابة وادعوا الألوهية. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah akawataja kwa sifa hizo kwamba hawa ni makafiri, hawa ni mafasik, hawa ni fujar, mulhidun, zanadika, wanafik, muattilun. Sifa nyingi mbaya akawataja. Hatimaye ni kwamba maulama wamewakufurisha hawa. Sasa hawa ndio waanzilishi wa maulidi. Makafiri hawa ndio waanzilishi wa maulidi, jamaa bado wanafanya mpaka leo. Ndugu zangu Waislamu, Al-Imam Al-Baqillani, Al-Qadhi Al-Baqillani, huyu alifariki mwaka 403 Hijria, karne ya 4 takriban. Yeye naye ameandika kitabu akakiita Kashful Asrar wa Hatful Asrar, akaelezea itikadi yao hawa Batinia Ubaidiyin wanaojinasibisha na Fatimiyin. Akasema hum qaumun yudhhiruna ar-rafdha wa yubtinuna al-kufra al-mahd. Hawa ni watu wanadhihirisha rafdh kama ni mashia, halafu wanaficha ukafiri. Hum qaumun yudhhiruna ar-rafdh wa yubtinuna al-kufra al-mahd. Hawa ndio walioanzisha maulidi, ndugu zangu Waislamu. Lakini ahlul bid'a wal ahwa hawataki kuona historia hizi, hawataki kuziona wala hawataki kusoma. Zipo katika Albidaya wa Nihaya min a'immati Shafi'iyya, al-Imam Ibn Kathir min al-a'immati Shafi'iyya, hawasomi na hata wakisoma hawaelewi. Ndugu zangu Waislamu, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Macho hayawi pofu, upofu wa macho sio aibu, lakini upofu wa nyoyo. Ta'mal qulubu allati fi sudur, nyoyo zikiwa pofu ndio mtu haoni haki wala hasikii haki wala hakubali haki hata akiambiwa. Ndugu zangu Waislamu, sasa hawa wanafanya ubabaishaji Ubaidiyun na kujinasibisha na Fatimiyin kwamba wao ni ahlul bait, masharifu kama wanavyoita. Sasa hawa wetu huku masharifu wanaona bid'a imeanzwa na masharifu wenzao. Sasa masharifu hata kama ni makafiri, unabaki usharifu. Mtu muovu bado ni sharifu, mtu kafiri bado ni sharifu. La, la hasha. Ndugu zangu Waislamu, yaqulu alqa'il la amruka ma lilinsani illa lidinihi fala tatruk at-taqwa ittikalan ala an-nasabi faqad rafa'a al-islamu Salman Farisi waqad wada'a ash-shirku ash-sharifa Aba Lahabi. Hakuwa mtu isipokuwa kwa dini yake. Mtu akiwa na dini, inna akramakum inda Allahi atqakum, la amruk Ma lilinsani illa lidinihi fala tatruki taqwa ittikalan ala nasabi, usiwache takwa ya Allah kwa kutegemea nasaba yako tukufu au nzuri. Faqad rafaa alislamu Salmana Farisi, Uislamu umemuinua Salmanu al-Farisi radiyallahu anhu, kawa sahabi jalil. Waqad wadaa ash-shirku sharifa Aba Lahabi, ushirikina umemtupa chini na kumweka chini na kumkwaza asharifu nasib Aba Lahab, anakwenda motoni na anachomwa kuanzia alipokufa mpaka siku ya Kiyama, anachomwa Abu Lahab, na sura inasoma Suratul Lahab ila yaum al-qiyama. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala biasma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.